Ni muda mzuri wa kuchangia neno, sababu hilo neno tunalihitaji, mimi na wewe tunalihitaji. Mili hii tunavaa, tunailisha vyakula, lakini neno nalo ni chakula chetu cha roho, ndio kinamlisha ule roho wa Mungu yuko ndani mwetu, na ndio maana hilo neno tunalihitaji mimi na wewe. Kama hilo neno haliko ndani yetu, adui atatuangamiza. Haleluya. Ya, na tunashukuru kwa ushuhuda wenye tumesikia kutoka Mtama Deo. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu hamwachi mtu yoyote pembeni. Mnijapo tupite katika bonde la uvuli wa mauti, yeye hata tuacha, yuko pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Yuko pamoja na sisi. Watu wengi wanajichelewesha wenyewe katika ulimwengu huu, tunajichelewesha sababu wengi tunataka kupambania dini, tunataka tupambanie madini. Dini yangu ndio dini iliyo safi, dini yangu ndio dini yenye inasema hivi, dini yangu inasema hivi. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu haiko pale juu ya dini. Yesu mwenye alitutuma kufanya hii kazi, mwenye tunapresenti kwa ulimwengu, hakututuma tumhubiri mtu juu ya dini. Hapana. Alituambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wao. Haleluya.
Amen.
Kwa jina langu, si kwa jina la mtu yeyote, kwa jina langu mtawanyoshea mikono na watapona. Kwa jina langu mtawanyoshea mikono na pepo wachafu watawatoka. Haleluya. Kwa jina langu mtawanyoshea mikono na watabarikiwa. Ile milango yao yenye ilikuwa imefungwa na adui inafunguliwa. Huyo ni Yesu. Yesu hakuja kutuambia eti nenda uambie watu eti dini fulani ndio dini yenyewe mimi Yesu nataka. Hapana. Yesu alikuja na neno. Ndio maana alituambia eti amri na wachia mpendane. Haleluya. Ndio amri tuliachiwa, upendo. Ndio maana unasikia hapo salamu tunatoa kila wakati, salamu, upendo husitiri nini? Wingi wa dhambi. Inamaanisha nini kusitiri wingi wa dhambi? Manake ukiwa na upendo hauko pale kutafakari mabaya ya mwanadamu mwingine. Hauko pale kuona vile vyenye wanadamu wengine wanakufanyia na wewe uingie ndani kushangilia. Sababu mwanadamu mwingine amepata matatizo. Ulimwengu watu wengi wako vile. Watu wengi wanashangilia matatizo, maumivu ya wanadamu wengine. Lakini mtu mwenye upendo akiona maumivu ya mwanadamu mwingine anayachukua kama yake. Sasa hapo adui tunaye ni nani? Shetani. Alijua hiyo siri, na alipojua hiyo siri ndio akatugawa. Akatuonesha vikundi vikundi, tukawa vikundi vikundi. Hiki kikundi sisi ndio tuko bora, hiki ndio tuko bora. Kumbe tunajua maana ile Paulo alisema eti katika kutembea tembea. Katika kutembea tembea, hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 23. Eti nilienda kutanana na watu wako na muabudu Mungu wasiyemjua. Nikakutanana na makanisa, nikakutanana na mahuduma, vikundi vikundi tofauti, lakini wanaabudu Mungu wasiyemjua. Paulo alimaanisha nini? Paulo alimaanisha kama tuko tunaabudu Mungu mwenyewe, unasema Mungu hatendi miujiza. Mungu, vile vilitendeka wakati wa kale. Sasa maanake tuko tunadanganya watu na sisi wenyewe tunajidanganya. Sababu hii Biblia yenye tunasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa tubarikiwe tuishi maisha yenye alituandalia. Lakini sababu tunamshtaki mmoja ule adui yetu, ndio mwenye anasababisha wanadamu wengi roho zimejaa, zimefungwa na vitu hawawezi kutambua. Haleluya.
Amen.
Yes. Lakini kitu kenye tutajua ukweli, ukweli wowote. Ndio maana Yesu alisema eti mtatambua ukweli na huyo ukweli utawaweka kuwa huru. Mimi sina haja ya kuambia mimi Yesu ndio mwenye mfanya miujiza, mimi Yesu ndio mwenye niko na nguvu kuzidia wengine. Hapana. Haiko ndio mafundisho haya. Lakini mtu akijua ukweli, ule ukweli unamweka kuwa huru. Anajua ni njia gani ataifuata.
Yesu hakuwahi kujishuhudia kwa wale mataifa, kwa wale Wayahudi, eti mimi njoo najua, mimi njoo niko. Walikuwa namuuliza, mbona wewe watu wako nasema wewe, ase wewe ni fulani, wewe ni hivi. Anawaambia eti wao waseme, wewe waseme, lakini haina haja mimi kujishuhudia mbele ya watu, lakini kazi yenyewe itajishuhudia. Itajishuhudia kazi niko nafanya, njoo itajishuhudia kwa wao wanadamu. Mimi Yesu siwezi kujishuhudia kwa mtu yeyote, lakini kazi zenyewe. Haleluya.
Amen.
Na sisi tuko hapa kuwakilisha zile zile kazi zenye zilifanya manabii na Yesu na mitume hawako tena sasa, lakini sababu walifanya kazi nzuri, ndio maana nasema eti legacy nzuri yenye tunabidi kufurahia ni ile wakati eti mwanadamu hauko tena, hauko tena kwa huyu ulimwengu, lakini zile kazi zenye ulifanya bado zinaendelea na kwa watoto wenye wanazaliwa. Haleluya.
Amen.
Aha. Sio kusema eti wengi tunakimbilia turisi manyumba, turisi magari, turisi hivi hivi, lakini mwisho havitatusaidia kitu. Lakini ukirisi baraka, ile baraka yenye wazazi yako wamekuachia baraka, ile baraka itakusaidia maisha yako, itasaidia na kizazi chako kenye kitakuja nyuma na nyuma. Na ukirisi laana vile vile, na hiyo laana tena inaendelea katika kizazi vile vile. Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana tunabidi kujitahidi eti tumupinge huyo adui, huyo adui naye atatukimbia. Tusimkubali katika maisha yetu. Na kumpinga ndio nani sasa? Ndio kutafuta Yesu katika maisha yetu. Kutafuta ule ukweli. Ile nuru iko wapi? Ile nuru. Alisema mimi ndio nuru ya ulimwengu, na mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Neno letu la leo linasema hakuna mtu mwenye aliachwa pembeni. Haleluya.
Amen.
Yes. Hakuna mtu yoyote walimwacha pembeni. Mungu ana nafasi ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana nafasi kwake kule mbinguni. Hakuna mtu mwenye atawekwa pembeni. Lakini sasa ile nafasi hautaifikia eti utaifikia sababu unajikalia tu. Mungu alituumba na akili, na zile akili zifanye kazi. Ndio maana haya mahubiri ya Yesu alikuwa anasema eti ukweli utamweka kila mtu kuwa huru, sababu nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza. Haleluya.
Amen.
Sababu ni neema, ni neema. Watu wengi, kitu kizuri watu wengi wale mengi hawakikimbiliaji, wanakipangaga majina. Lakini vile vibaya vya kuangamiza maisha ya wanadamu ndio unakuta viko na washabiki wengi, watu wanashangilia, wanashangilia, piga, umiza, unaona watu wanashabikia, wanashabikia mabaya, unaona. Lakini kushabikia mazuri ni wadogo sana, ni wadogo sana. Ukiona mtu akikosea, akiiba, utakuta watu wanashimama, wanashangilia, wa kumpiga mawe, wa kufanya nini, wengine wa kupaza sauti sana, mumuue, mfanye nini? Sababu ya nini? Upendo. Upendo ustiri wengi wa makosa. Hatuna pale tu, haturuhusiwe kuhukumu. Kama ule mtu ameiba, usiwaze ameiba sababu anapenda aibe. Ile ni roho, ile ni msukumo huko ndani yake. Zile roho zinamhukumu, ndio zinamsukuma ili afanye yale mambo anafanya. Haleluya.
Amen.
Lakini sababu wanadamu wengi tumejaa kisasi. Kisasi ndio kinaongoza katika ulimwengu. Watu wetu wanataka kulipisha kisasi. Nimeona kisasi kusema uongo. Hiyo zambi inashika ulimwengu kweli. Wanadamu kusema uongo, wanadamu hawaogopi kusema uongo. Na shetani anapenda mambo kama hayo. Wakati umeshikiliwa kusema uongo, unapenda kusema uongo, hautaki kusema ukweli hata siku moja. Maana yake shetani hawezi, uko naye muda wote, uko naye. Sababu anatuteka kwa maneno ya vinywa vyetu. Haleluya.
Amen.
Hatukuachwa pembeni. Hatukuachwa pembeni. Kitabu cha Habakuki sura 2 mstari wa 3 kinasema eti jozi hilo lingojee litafika kwa wakati wake. Maana yake nini? Yesu anamaanisha kutuonesha pale kama anaenda kwa wakati wake. Mungu anaenda kwa wakati wake, si kwa wakati wetu sisi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nawaambia eti yeye hajagi mbele na hachelewi, ila anakuja kwa ule muda wake wenye yeye ameandaa. Sababu ni nani afahamuye ili amuelimishe Mungu, ili amkosoe Mungu? Ni nani mwanadamu? Hakuna. Sababu upumbavu wa Mungu unazidi sisi wote fahamu zetu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana eti jozi hilo lingojee kwa wakati wake. Sasa hiyo ndio shida tunayo wanadamu. Sababu kungojea wakati wa Mungu ni shida kwetu. Wengi tunaenda kwa wakati wetu.
Hatungoji wakati wa Mungu. Wengi tunachukua vitu vyenye hatukuruhusiwa kuchukua. Wengi tunasema vitu vyenye hatukuruhusiwa kusema. Na hivyo ndio vyenye ndio gisi shetani anatumikisha wanadamu katika ulimwengu huu. Anataka kuharikisha, akuharikisha. Wende useme vitu vyenye haukuruhusiwa kusema. Wende uguse, wende ukamate vitu vyenye haukuruhusiwa kukamata. Unaona? Shetani anatumia silaha kama hizo kusudi aendelee kuwakamatilia wanadamu na kuangamiza wanadamu. Lakini tukijua hiyo siri, kama Mungu anaenda kwa wakati wake, si wakati wetu sisi. Na ukijua ile unasubiria Mungu akupeleke kwa wakati wake, utakuwa uko salama. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hakuna mtu yoyote yenye Mungu anasema atakuwa pembeni. Kila mtu ana nafasi yake. Hakuna mtu mwenye ataweka pembeni. Na ndio maana anaturehemu kila wakati. Tunakosea, tunarudia, tunaomba msamaha, anatukaribisha baba yetu. Tunafanya vyenye tunafanya, tunajimwaga, tunajivuruga matope, tunajivuruga huku na huku, tukimrudia tunasema Baba utusamehe, hatujui tutendalo, yuko pale kwa kutupokea. Haleluya.
Amen.
Yes, ndio maana usijilaumu kusema eti mimi nimekosea sana, mimi nini na nini, sijui maisha yangu. Mungu yuko pale kwa kutusamehe. Shetani ndio anatuoneshaga kila wakati eti wewe Yesu unaona kama ulishakuwa na dhambi za mingi. Huyo Mungu hawezi hasikie tena maombi yako wala hawezi kukupokea tena. Lakini Mungu anataka rehema, maombi ya rehema kwetu. Ukijijua kila wakati usimamapo uombe msamaha, uwasamehe na wanadamu wengine, kisha uombe rehema mbele za Mungu. Yale maombi ni tayari, hayakawii, yako mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Tukienda katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wa 24 hadi nawaza hadi 26. Yesu alituambia neno pale. Neno hilo ndio neno kila mwanadamu unapaswa kujua sasa. Kama unataka kutembea, unataka uwe na Mungu, utembee na Mungu, unapaswa kujua hilo neno. Neno hilo linasema hivi, Mathayo 16 mstari wa 24, 24, yes, 16, 24 hadi 26. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kama umefika. Eti wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu
Atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu.
Mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, yes, ataiona. Haleluya.
Amen.
Aha. Kwani tutafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Eti mtu huyo nini badala ya nafsi yake? Kwa Kiswahili kingine, eti utafaidiwa nini? Unasikia?
Too much.
Yesu ni huyu anaongea hapa na sisi. Mtu yeyote akitaka kumfuata, eti tujikane wenyewe. Tujikane wenyewe, tushike msalaba yetu, tumfuate. Haleluya.
Amen.
Yaani sababu ule msalaba wa Yesu hakuna mwanadamu awezaye kubeba. Hata wanafunzi wake, hata Petro mwenye alikuwa karibu na yeye hakuweza kubeba ule msalaba wa Yesu. Hata ule Simoni Mkureni mwenye alimsaidia Yesu msalaba, alimsaidia msalaba ule wa kimbao. Haleluya.
Amen.
Kile kimbao ndio kenye Simoni Mkureni alimsaidia Yesu. Lakini msalaba mwenyewe Yesu peke yake ndio alikuwa nao. Haleluya.
Amen.
Yes. Na ndio maana wakati ule msalaba alipoubebeshwa sasa, watu wote walimkimbia. Hakuna mwenye alisimama. Na wenye walikuwa nasema eti hata uende motoni, hata ukue wapi, ni tutakuwa na wewe tu. Petro alisema eti mimi hata wafanye nini mimi sitakuacha. Yesu akamwambia eti jogoo atawika, kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa ulishanikana mara tatu.
Na ndio kilitokea, sababu Yesu alijua ule msalaba ni mzito, ni mzito, haiko wa mwanadamu, mwanadamu hawezi kuubeba. Haleluya,
Amen.
Ndio maana katika mlima wa Getsemani alikuwa anaanza kusema eti Baba, kikombe hiki kinipite. Ndio maana kimwili, huyu mwili wa damu na nyama una uoga, una hofu, eti kikombe hiki kinipite. Lakini malaika eti alipokuja wakamtia nguvu, wakamwambia tu unasema nini? Unasema nini? Ndio akasema eti mapenzi yako Baba yafanyike kwangu. Haleluya.
Amen.
Na ile ndio siri yenye tunapaswa kujua. Mapenzi ya Mungu yakifanyika kwetu, tutaenda kwa mapenzi yake, tutaenda kwa mapenzi yetu. Sasa hapa alituambia eti kila yeyote anataka kumfuata. Maanake nini? Kila mwanadamu tuna msalaba wetu. Tujikane wenyewe, tushike misalaba yetu tumfuate. Maanake tujikane katika vile vitu vibaya, tushikamane na mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Tujikane katika mambo mabaya, tushikamane na mazuri. Mambo mabaya ya kutokusamehe wanadamu wengine, ya kutokuwa na upendo na wanadamu wengine, Sababu upendo unakuja kwanza wewe mwenyewe kwanza, unajiangalia, unajikana, unajisema eti mimi niko wapi? Mimi ni nani? Hauwezi kumpenda mwanadamu mwingine ama kumsamehe kama hujajikana. Lazima ujikane kwanza, ujikane katika yale mambo mabaya, njo utaweza kuwa na msamaha wa dhati kwa wanadamu wengine, njo utaweza kuwapenda wanadamu wengine. Lakini kama hatujaweza kujikana katika mambo mabaya, hatutaweza kuwasamehe. Tutataka tulipishe visasi, tutataka tuseme jinsi wengine wanasema huko nje, tutataka tutembee kama jinsi wengine wanasema huko nje. Lakini tukijikana wenyewe, tutashika msalaba wetu na tutamfuata Yesu. Haleluya.
Amen.
Ile 26 ndio anasema eti tutafaidiwa nini? Nini ndio tutafaidiwa mimi na wewe hata tukipata vitu vya ulimwengu vyote, na kisha tunavua huyu mwili, hatuna sehemu ya kwenda. Tutafaidiwa nini? Hakuna kitu tutafaidiwa. Ulimwengu huyu unatudanganya vitu vyenye watu tunaona tunakimbia ndani, hatuna muda wa kukumbuka kama vyote tunaweza kufanya ni Mwenyezi Mungu ndiye anatupa ile neema. Lakini tunasahau, tunaanza kutembea kwa nguvu zetu, tunaanza kutembea kwa akili zetu, tunasahau kumshirikisha Mungu katika yote. Sababu anatuambia eti kesho nitafanya hivi, Mwenyezi Mungu akiniwezesha, Mwenyezi Mungu akiniweka pale, kesho nitaenda fasi fulani, kesho nitaenda kufanya biashara yangu, kesho nitaenda hivi. Mwenyezi Mungu akinipa ile neema ya kufika pale. Haleluya. Manake ile nasema eti Mungu awe kwenye mstari wa mbele katika mambo yote yenye tutafanya. Kwenye mstari wa mbele. Chochote chenye tutafanya, hawe yeye ndiyo mwenye yuko mbele ya mambo yote yenye tunafanya. Manake atuzingire mbele na nyuma na ushoto na kulia. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio neno Yesu alimaanisha kutuonesha pale, tukitaka kumfuata tujikane wenyewe, tushike msalaba wetu. Sababu ulimwengu humu mko vitu vingi vyenye tunaabudu bila kujua. Wengi tunaabudu vitu vyenye vingi vitu tunaabudu bila kujua. Sababu ukishapenda vitu vya ulimwengu unavitanguliza kuliko Mungu, unaanza kuabudu vile vitu. Tunaanza kuabudu vivyo vitu. Lakini tukijua kama Mungu ndio mbele, mambo yangine yote yanakuja nyuma. Tutakuwa tuko salama. Haleluya.
Amen.
Neno lingine liko katika kitabu cha Marko. Marko 9, tunaanza mstari wa 30. Marko 9. Kitabu cha Marko. Marko sura ya 9, tunaanza mstari wa 38. 38 hadi 41. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani na sisi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya miujiza kwa jina langu na punde Baadaye hawezi kuninenea maovu. Haleluya. Eti kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Eti kwa kuwa yoyote atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Amena.
Amen.
Unasikia habari hii katika kitabu cha Marko 38 hadi 41. Wanafunzi wake mmoja mwenye anaitwa Yohana, mwali watatu wenye walikuwa kwenye mstari wa mbele, sababu wenye walikuwa na wanafunzi 12, lakini mara kwa mara Yesu alikuwa na wale watatu wenye walikuwa mbele kila wakati kwenye anakuwa anapaswa kuwa nao. Alikuwa ni Petro na Yohana na Yakobo. Haleluya. Yohana huyu akamwambia Yesu, tumeona mtu anatoa pepo kwa jina lako, lakini hatumjui mkikundi chetu, hatujawahi kumwona anatembea na sisi, haiko mwa dini yetu. Hasa anawezaye kutoa ile pepo? Tulimkataza. Unasikia? Yohana maanake akaonyesha visa proud, kujiinua mbele ya Yesu. Huyo jamaa atafanya ile kazi, kwani yeye ni wa wapi? Anatokea wapi? Unasikia? Hiyo ndio yenye iko katika huyu ulimwengu sasa. Ukifanya kazi yenye wanadamu wengine hawawezi kufanya, watajiinua na kuanza kutafuta njia. Wanakuwa na hiyo maswali, huyo babake wa kiroho ni nani? Huyo anatokea wapi? Ni wa kizazi gani? Ni wa ukoo gani? Ni wa dini gani? Manake hivyo vitu vilianza tangia zamani. Ndio maana vikundi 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 vikundi. Lakini hiyo haitupi shida. Shida hata tukiwa na vikundi vikundi, tujue ukweli. Ukweli ndio unamsaidia kila mwanadamu kuwa huru. Haleluya.
Amen.
Yes. Unasikia hapa Yohana alimwambia Yesu, tulimkataza asiendelee kufanya hiyo kazi. Kwa ruhusa gani anafanya hiyo kazi na sisi hatumjui mgrupu yetu? Haleluya.
Amen.
Aha. Yesu, lakini unasikia Yesu alimwambia Yohana nini? Eti msikataze mtu yoyote mwenye anaweza kufanya hiyo kazi kwa jina langu. Haleluya.
Amen.
Sababu hataweza kufanya hiyo kazi kama hayuko pamoja na mimi. Unasikia? Hataweza kusema katika jina la Yesu na kitu kinatendeka na yeye, mimi Yesu siko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Sababu Yesu watu wakati wanamuona Yesu kwa mwili wa damu na nyama hawakujua kama Yesu ni roho. Na kila mtu yoyote mwenyewe atakubali kujinyenyekeza atakuwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Nawaza wiki tulisema juu ya kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 3, eti tutawezaje kusema eti Bwana Yesu alaaniwe au Bwana Yesu asifiwe kama ule Bwana Yesu hajazaliwa ndani yetu, hatutembei na yeye. Ndio hiyo Yesu alikuwa anamaanisha pale, anatuonyesha, anamuonesha, anaonyesha wanafunzi wake. Hakuna mtu yoyote mwenye atasema neno juu yangu vizuri na litendeke kama hayuko pamoja na mimi. Haleluya.
Amen.
Hata kama hamuoni anafuatana na mimi, yuko pamoja mimi, manake ni mmoja wetu. Ndio maana usisumbuke na dini, dini fulani, nini ile sikupe shida. Wewe jiunganishe na Mungu wako, haijalishi na dini yako kwenye huko, ujue Mungu tu ndani yako. Usiabudu dini yoyote, ila muabudu Mungu. Muabudu Mungu. Sababu Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa wote. Usiabudu dini yoyote ila muabudu Mungu. Mungu alituonesha kama yeye ni Mungu wa wote, hana upendeleo. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake vile, eti msimkataze mtu yeyote. Eti mwenye haiko pamoja na sisi, maana yake iko kinyume na sisi. Haleluya. Na kama iko kinyume na sisi, hawezi kufanya hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Kama iko kinyume na sisi, hawezi kufanya hiyo kazi. Ndio maana alisema eti mimi naenda zangu, lakini sitawaacha mayatima, naja kwenye upesi. Na kuja kwetu upesi hayuko tena kwetu kwa mwili wa damu na nyama, lakini iko kwetu kupitia kiroho. Ndio maana eti Kristo ndani yetu Ni tumaini la wokovu na ni tumaini la utukufu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kristo ndani yetu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 8 kinashuhudia hivyo. Wakolosai sura 1 mstari wa 16 kinatuambia vile. Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu na ni tumaini la wokovu kwako mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu wa rehema. Yeye eti haangalie hii urembo wetu wa nje. Hashituki na urembo wetu wa nje. Kama gisi wanadamu tunaangalianaga urembo wa nje, huyu ndio anastahili, huyu hafai, huyu ndio anafaa. Lakini Mungu haangalie ile. Mungu yeye anatizama moyo wa mwanadamu. Haijalishi na kisura chako kenye wanadamu labda wanakutukana, angalia hiki kiluko hivi, lakini Mungu anadili na roho za wanadamu, si masura. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kumaliza na kitabu cha Yohana, Yohana 11, tutasoma mstari wa 4 kisha tutaruka 38. Haleluya.
Amen.
Yohana 11 tunaanza mstari wa 4 hadi tutaruka 38. Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu eti naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti, lakini mwana wa Mungu atukuzwe kwa huyo ugonjwa. Haleluya.
Amen.
Yes. Leo atajichukuza kwa yale matatizo yako yenye uko nayo. Haleluya. Yes, matatizo uko nayo ni juu ya utukufu wa Mungu, si utukufu wa shetani. Yes, usimpe ibilisi nafasi kwa sababu nina matatizo, mimi nagonjwa, nafanya nini? Kuna magonjwa mengine na matatizo ni ya kutusaidia Mungu atupeleke kwenye nafasi kwenye anahitaji. Haleluya. Hii ni wakati Lazaro ameumwa, anakuwa hawezi, Yesu anakuja kufahamishwa na wadada zake eti rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, hawezi. Hawezi. Lakini Yesu unasikia alijibu hapa kwenye hii Yohana 11 mstari wa 4 eti ugonjwa huu si wa mauti. Haleluya.
Amen.
Ugonjwa huu si wa mauti, lakini utukufu wa Mungu utajitukuza juu ya huyu ugonjwa wa huyu ndugu Lazaro. Haleluya.
Amen.
Yes. Ugonjwa huu si wa mauti. Yesu akaendelea kujikalia, hakwenda. Unasikia? Mpaka Lazaro akangoja anafariki, akazikwa. Haleluya.
Amen.
Lazaro alipozikwa amekuwa kama siku ile kaburini. Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake, tuende sasa Uyahudi, twende tukamwamshe Lazaro. Haleluya.
Amen.
Twende sasa Uyahudi, twende tumlamshe Lazaro. Wanafunzi wakajua Lazaro amelala, hajafa. Haleluya.
Amen.
Yes. Lakini wamoja katika wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu nini? Wakamwambia eti, unajua kama ile jana tulikuwa Uyahudi walitafuta kukuua wale wa jamaa. Tutaendaje tena kule? Yesu aliwaambia nini? Eti mnajua sasa mchana ni saa 12. Haleluya.
Amen.
Aha. Na mtu akienda kwenye nuru anaona kwenye anaenda. Lakini mwenye anaenda kwenye giza haoni kwenye anaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Manake Yesu alimaanisha mimi ndio nuru ya ulimwengu. Sasa mimi ndio nuru, mimi ndio hiyo nuru. Na hao wanadamu wenye wanataka kufanya hiyo wanafanya wakati haijafika. Hawatakuwa na uwezo juu yangu. Lakini sikia sasa, Tomaso mwenye ndio nasikia Tomaso mwenye hakubali, haitiki kitu. Kwa kila wakati kenye anaona ana doubt, anakuwa na mashaka. Lakini akawaambia wenzake siku hiyo eti twende tukufe pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Aha. Ndio maana nasema eti katika familia tuna viungo, tuna watu tofauti. Tomaso siku hiyo aitwaye Pasha eti akawatia wenzake moyo, akawaambia eti twende tukufe pamoja na yeye.
Tusibakie, tusiogope, wale hawatatufanya kitu. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu, sababu hii story ni ndefu, tutaruka sasa kwenye mstari wa 38. 38, Yesu sasa anamfufua nini Lazaro? Yesu alifanya nini? Eti basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, nasikia, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe Martha. Haleluya.
Amen.
Yes. Yesu anamwambia sasa dada yake ya ule mwenye alifariki, dada yake ya Lazaro, Martha, ondoa jiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ondoa jiwe Martha. Na wewe leo ondoa jiwe ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Yes. Sababu wengi tuna mawe yenye hatuwezi kuyaona. Kuna mawe yenye yanatuziwia tusifike mahali kwenye tunafika. Ndio yale unaweza kuona mtu yuko lakini hajui yenye iko ndani yake. Yesu akamwambia tuondoa jiwe Martha. Martha alijibu nini Yesu sasa? Wakati Yesu anamwambia ondoa jiwe. Haleluya.
Amen.
Yes. Martha alimjibu Yesu nini wakati Yesu anamwambia ondoa jiwe Martha? Ondoa jiwe. Oh, thank you Jesus. Dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Unasikia? Unasikia? Martha alimjibu Yesu tu, huyo Lazaro mbona ananuka? Nitaondoa jiwe kwa hiyo mnuko huko kule, nitaenda kutoa tena. Huyo alishaanza nuka. Haiko tena mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Sababu vitu gani vinatunukisha? Shetani akitupaka vile yule uchafu wake, tunakuwa wenye kunuka.
Amen.
Tunakuwa wenye kunuka. Lakini nuru ya Kristo ikikuwa ndani yetu, ule uchafu hauko pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Na hiyo sio portion yetu. Haleluya. Martha alimjibu iti ananuka sasa. Kaka yake ananuka sasa sababu amekuwa siku nne amekufa. Tunaendelea kusoma. Eti maana amekuwa maiti siku 4. Haleluya.
Amen.
Unasikia? Martha akajionyesha ati huyu anakuwa na siku 4 kwenye kaburi. Na kibinadamu mtu akikuwa na siku 4 kwenye kaburi, huyo ananuka. Huyo mwili wake umeshaoza huyo. Hakuna mtu anaweza kwenda kugusa tena hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Yes. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Yes. Yesu alimwambia Martha eti ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yes. Yaani kuamini ndio msingi wa kumleta Yesu katika Kristo, kumleta ndani ya maisha yetu. Kuamini. Sababu wengi mashaka ndio inatukumba sana, mashaka. Mashaka. Mungu amekutendea kitu, lakini unataka kile kitu kifiche, usikishuhudie. Unajua shetani njoo, hizo ni silaha zenye anatumikisha kila wakati. Wakati alishindwa mbinguni akatupa ulimwenguni, alisema hao wanadamu sitawaacha watendee jinsi wanapenda. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11 kinatuambia eti tulimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Haleluya.
Amen.
Aha. Maanake ushuhuda wa kushuhudia mambo makubwa yenye Mungu anatenda ndani ya maisha yetu, hiyo ndio ushindi wetu kumshinda shetani. Haleluya.
Amen.
Kama hatuwezi kushuhudia mambo makubwa yenye Mungu anatutendea, shetani angali na uhalali. Sababu anasema nini? Anasema nini? Eti kwa moyo mtaamini na kwa kinywa tutakiri. Yaani tunapaswa kutumia hivi vinywa vyetu kusema mambo makubwa yenye Mungu anatutendea.
Amen.
Usifumbe mdomo wako kuambia hata wanadamu wengine wenye unakuta huko nje kenye Mungu amekutendea, ama kwenye Mungu amekutendea, uone mwingine mwenye unapita katika ile hali yako ukose kumuonesha kwenye na yeye anaweza saidika. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu haiko ya kuficha. Maanake kila mwanadamu yoyote ni evangelist. Sema mambo makubwa yenye Mungu anatenda, kenye Mungu anatenda, kishuhudie mbele ya watu wengine. Kishuhudie, usikifiche. Ukificha utaulizwa au uko mbele.
Utaulizwa. Sababu kila mtu tafika hiyo siku atakuuliza, tuonyeshe sasa kazi zenye ulifanya. Kazi gani ulifanya? Anasema hivi, eti wakati ulimuona ule mgonjwa ukamsaidia, ilikuwa ni mimi. Ah, Bwana, lini nilikuona? Mbona sijawahi kukuona? Eti yeye ule ndugu yako mwenye alikuwa mgonjwa ulimsaidia, alikuwa ni mimi. Eti wakati nilikuwa kifungoni ulinisaidia. Ah, lini? Wewe uliwahi kufungwa? Eti yes, ule ndugu yako mwenye alikuwa kifungoni ukamsaidia ilikuwa ni mimi. Unasikia? Eti wakati nilikuwa na njaa ulinilisha. Ah, wewe uliwahi kuwa na njaa lini? Yes. Eti wakati ulimlisha ule ndugu yako alikuwa ni mimi uliyelisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona, Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa miujiza. Tunasoma ingazi kwa hiyo Yohana 11:42 nasema eti nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Haleluya.
Amen.
Naye 43, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yes. Yesu alisema eti Baba, nataka wewe uoneshe wanadamu kama wewe ndio umenituma kufanya hii kazi, sio kazi ya mwanadamu. Wewe ndio umenituma. Akalalamika, hakulalamika eti Lazaro fufuka. Unasikia? Hakulalamika eti Lazaro fufuka, wewe mwenyewe umekufa, umekuwa kaburini siku nne. No. Lakini alisema eti Lazaro njoo huku nje. Haleluya.
Amen.
Hey, njoo huku nje. Unasikia? Hiyo ndio neno la imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja juu ya neno la Kristo. Ndio imani hii. Chanzo chake ni kusikia. Unasikia, unatekeleza. Ndio unaanza pale. Unaanza kujenga sasa imani ndani yako. Unaanza kutafakari. Unatekeleza. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hili neno la Kristo ndio lenyewe linaimarisha imani ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Si vinginevyo vyote. Si vinginevyo vyote, ni neno la Kristo. Ukiwa na muda wa kusoma hili neno litakusaidia kujua makuu. Sababu yeye mwenyewe anajifunuaga kwa kila mwanadamu. Ndio kile kitabu kinasema Warumi 6:16, eti kenye umekubali kujiunganisha nacho ndio kitakuwa na wewe. Haleluya.
Amen.
Kile kenye umefanya tu, huyo ndio nitakuwa esclave wa huyu mtu. Yes, maana yule ndio anakuwa mwakili yako. Ndio anakuongoza. Kila chochote atakwambia utasema, utakimbia, yes, baba niko hapa. Unakuwa esclave wa yule mtu. Ukikubali kuwa esclave wa Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe kokote kutakuwa. Haleluya.
Amen.
Ukisema unakuwa esclave wa shetani, haumpendi Mungu, shetani ndio atakuwa na wewe. Sababu kama nimekutuma sehemu na kisha unakuta kitu pale kinakuzibia, hauwezi kupita. Unaniambia eti umenituma lakini nilifika fasi fulani bakaniblock siwezi kupita. Eti kwa nini? Ase inabidi nifanye hivi, nifanye hivi. Okay. Nitakwambia ngoja uje. Mimi nije peke yangu. Si mimi ndio nimekutuma. Nitakuja kufanya nini? Intervention. Kusudi bakupitishe. Haleluya.
Amen.
43 inasema eti naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Njoo huku nje. 44 akatoka nje yule aliyekuwa akiwa amefungwa nini? Sanda miguuni. Na mikono, alikuwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu Akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Na wewe leo utafunguliwa vile vyenye adui alifunga ndani ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Vile vyenye adui alifunga ndani ya familia yako leo ndio mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile vifungo vyenye adui aliweka ndani ya maisha yako leo ndio mwisho.
Amen.
Yes. Wanadamu waliona kama Lazaro amekufa. Haleluya.
Amen.
Kibinadamu waliona Lazaro amekufa, lakini Yesu alichelewa angoje vile vifike, sababu eti Mungu ajitukuze. Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana wanadamu wengi tunasema, ah, mimi nimechelewa, muda unapita, ah, mimi sijakuwa na mume, ah, mimi sijakuwa na pesa, ah, mimi sijakuwa na hivi. Kumbe wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Haleluya.
Amen.
Si wakati wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Yes. Wakati wa Mungu ndio wakati mzuri, si wakati wa mwanadamu awaye yote.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kinakuwa kiko salama. Lakini ukienda kwa wakati wako binafsi utapata shida. Na hiyo shida hakuna mwenye atakusaidia sababu haiko pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Unasikia Yesu alisema neno moja pale, eti Baba, nakuomba kusudi hao wanadamu waamini kuwa wewe ndio umenituma, ujitukuze hapa. Lazaro amuka. Hakusema eti Lazaro fufuka. Lakini dada zake wanajua Lazaro amefu. Kuna sehemu moja walisema eti tunajua Biblia inasema eti atafufuka ile siku ya mwisho. Kwa ule ufufuo wa wengine wanadamu watafufuka. Hiyo ndio ulikuwa uaminifu wa dada zake. Haleluya. Na ndio maana Martha aliambiwa eti ondoa jiwe Martha. Ondoa jiwe. Ah, niondoe jiwe, huyu ananuka. Eh? Ananuka. Ondoa jiwe. Na wewe ondoa jiwe ndani ya moyo wako. Yes, Yesu aje ndani ya maisha yako. Ondoa jiwe. Yale majiwe ya kutokusamehe wanadamu wengine. Yale majiwe ya kutokuwa na upendo na wanadamu wengine. Yale mawe yenye unaweka ndani ya moyo, ondoa yale mawe. Ondoa yale mawe na utakuwa uko salama. Haleluya.
Amen.
Yes. Hiyo ndio neno la imani. Neno la kutusaidia, neno la kutuhimiza katika safari. Tuyaondoe mawe ndani ya mioyo yetu, mawe. Mawe yanatuangamiza, mawe yanatuchelewesha, mawe yanatuma wanadamu tunataka tulipishe visasi. Na kisasi siku zote hakuna mwenye anaenda kulipisha kisasi kilimsaidia. Wenye walipishaga visasi wote waliangamia. Unaweza sema mimi niko salama, niko na nguvu, najiamini. Na si mnaona huyu ulimwengu. Watu wenye walikuwa wanatisha wenyewe wanakanyaga wengine wote, mwisho wake anaishia wapi? Mwisho anaishia wapi? Mwisho anaangamizwa na wale wale wenyewe walikuwa wenyewe wanamuinua, wanamuita, wanamtia anakuwa yeye wa yulu, na wale wale ndio wanamwangamiza. Na kisha na kizazi chake chote kinateketezwa. Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana usikubali mtu akutukuze. Kama Mungu amekubariki kwa kitu, uwe mtu mwenye kujishusha. Acha wanadamu wakupange majina, lakini wasiharibu kile kenye uko nacho. Sababu shetani hiyo ndio silaha zake anatumikisha. Watu wengi wakipata kabaraka kadogo wanakuwa ndio watu wa kuwakanyaga watu wengine. Hata watumishi wa nyumbani kwao hawana kazi. Hawana kazi. Njoo wa kutukaniwaga kila wakati. Shetani njoo gisi anaharibu wanadamu. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Unaona hapa watu walikuwa wamekata tamaa. Na Wayahudi wengine walikuwa pale wakasema eti huyu mwanaume ndio mwanaume wa kuamini huyu. Tulikuwa hatujawahi kuona vitu kama hivi. Huyu ndio mwanaume wa kuamini huyu. Tulikuwa hatujaona vitu kama hivi. Na wengine wa kazi yake wakasema, hiyo ndio ulimwengu ulivyo. Mwamini Mungu peke yake, usimwamini mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Yes. Mwamini Mungu peke yake, usimwamini mwanadamu. Sababu Mungu hamuachi mtu yoyote. Haijalishi na vyenyewe umepita ndani, lakini Mungu kutengeneza maisha ya mwanadamu kama umekubali kuacha vile vyote Mungu akamfuata yeye. Haleluya. Ndio maana Yesu alituambia pale tujikane wenyewe, tushike misalaba yetu na tumfuate, na yeye atakuwa pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Yes. Bwana abariki neno lake na sifa na utukufu kwa Bwana. Amena.
Amen.
Yes. Utukufu wapewe.